Inakuwaje? Of course, natumai iko poa. Mishe ni kama kawizi. Hii ndio sehemu pekee ambayo inahakikisha kwamba inakusogezea story nyingi za wasanii ambao wanafuatilia kila siku kutokea Kenya, TZ na pia Uganda. Tunakuwa tunakwenda vizuri sana East Africa nzima. Sasa leo hii niko na taarifa njema sana ambayo utakuwa unaifurahia sana kutoka kwa msanii ambaye anamkubali sana. Huu ni mwanamitindo ambaye anafanya vizuri sana, sio mwingine Thee Pluto, miongoni mwa vijana ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ambao wanafanya vizuri sana kwenye mishe za kwao. Sasa huu mshikaji leo hii kuna picha ambayo ameweza kuiachia pale kwenye Instagram kwake ambayo imeweza kupata reaction kubwa sana, na hii ni kutokana na picha yenyewe na pia taarifa ambayo ako nayo ni taarifa nzuri sana kwa shabiki wa kwake. Kwa hiyo hii ni time poa ambayo akaona ni poa akiweza kuiachia, utakuwa unaelewa maisha yake yanakwenda aje, mishe zinakwenda aje. Sasa picha ambayo aliweza kuiachia pale, yuko na mshikaji, yuko na jamaa fulani hivi ambayo amepiga pose fulani hivi, pose la kinyamwezi kabisa, na nyuma yake kuna bango linasema kwamba Hodari Homes tujiamini. Yani ni kama hivi sasa tunavyoongea, Thee Pluto sasa ni kama atakuwa balozi wa hii kampuni ambayo inadili na mashamba, nyumba, nini na vitu kama hivyo. Sasa hii ni kitu kizuri sana kwake, manake huyu ni jamaa ambaye anajituma sana. Of course unaona kwanza YouTube ya kwake anafanya vitu vingi sana nini, watu wanaenjoy, analeta kitu kizuri sana kwenye jamii na maisha yanakuwa yanakwenda vizuri. Sasa ambacho amekifanya ni kuachia poster, picha la kwake pale, lakini hakuna caption ambayo ameweza kuiachia pale. Lakini pia kwenye comment unakuta kwamba kuna love nyingi sana, emoji za fire zinatisha right. Sasa na comment nazidi kuachiwa na mashabiki kuona kwamba wameweza kufurahia kijana kwao kujituma, na pia mishe zinakuwa zinakwenda sana. Nikumbushe kwamba kuzungumzia couple bora sana hapa nchini Kenya ni Thee Pluto pamoja na mpenzi wake ambaye ni Felicity. Kwa hiyo ni washikaji ambao wanajituma sana, washikaji ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo kampuni ikitafuta mtu kama huyu inajua kwamba ni mtu ambaye amejituma sana, mtu ambaye anawekeza, na mtu ambaye yuko na watu wengi sana. Kwa hiyo wakimuita kwenye kampuni la kwao litaweza kufikia watu wengi sana na maisha yatakuwa yanakwenda vizuri sana. Zidi kunicheki kupitia YouTube ya kwangu ikiwemo ni KAKAJAYONLINE, na mimi nahakikisha kwamba kila time nahakikisha kwamba nakuletea updates za wasanii tofauti tofauti ambao unawacheki. Bye bye, tukutane next time. Oh yeah?